Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Ndugu zangu, wakati fulani watu wawili walikuwa wakigombania mpaka wa viwanja vinavyofuatana. Na katika ubishi huo wa mpaka ni kwamba ulitokea baada ya mmoja kwenda kuweka alama anapoamini ndipo kinapoishia kiwanja chake, ambayo yale tunayaita mashahidi, si ndio? Mawe yale. Basi akaweka mashahidi. Sasa alipokuja mwingine ndipo ulipozuka ugomvi. Lakini kabla hawajaweka yale mashahidi, walikuwa ni watu tu ambao kila mmoja anajua mpaka wa kiwanja chake kwenye akili yake. Yale mashahidi ndio yakawa ugomvi. Basi wakakubaliana wawaite viongozi wa mtaa waje kuwasuluhisha. Lakini walikubaliana kwamba wote wawili waende ofisini. Basi walipofika kule wakaeleza kesi yao. Wale wakauliza, je, kuna mashahidi mmeweka kama mpaka? Wakasema ndiyo. Sasa wale waliokuwa wanaenda kusuluhisha wakasema, tutakapokuta mashahidi yamewekwa, basi huo ndio tutauchukua kuwa ni mpaka. Sasa ajabu ni kwamba yule ambaye alikuwa amedhulumiwa, anayedai amedhulumiwa, akasema ni sawa kabisa. Huyu alionekana kudhulumu akashangaa kwa nini yule amekubali, wakati ndiye aliyelalamika kwamba kiwanja chake amepunjwa. Basi na yeye akafurahi. Wakakubaliana kwamba yalipo yale mawe ambayo ni mashahidi, basi ndio mpaka. Basi wakaenda. Kumbe yule aliyekuwa amedhulumiwa usiku wake aliamka kwenda kuhamisha yale mawe. Nyie mshawahi kudhulumu viwanja vya mtu, mnahamisha mawe, si ndio? Hamna aliyedhulumu, inawezekana wapo. Unaenda unahamisha wakati mwenzako hayupo. Na ndio alivyofanya. Basi kufika pale ikakubalika hivyo, na yule akakubali kupoteza tena sehemu kubwa ya kiwanja chake. Kuna wengine waligombana juu ya hayo mashahidi hayo. Lakini huyu badala ya kwenda kushtaki aliang'oa akayatupa huko, akayavunja vunja ndani ya nondo, akavunja nondo akaenda kufanya chuma chakavu. Manake ameondoa mashahidi, ameondoa ushahidi wa mpaka. Ndugu zangu, shahidi ni nani? Shahidi haiwezi kuwa kitu, kwa sababu kitu hakiwezi kikatoa ushuhuda. Kuna tofauti kati ya shahidi na kielelezo au kidhibiti. Kwenye kesi wanaita kidhibiti. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lile kaburi kuwa wazi, sio ushahidi wa ufufuko, ni kidhibiti kwamba Kristo amefufuka kwa sababu tumekuta kaburi liwazi. Lakini sio shahidi, kaburi sio shahidi, ni kidhibiti. Kama anasema aliyekutwa na maganda ndiye aliyekula ndizi, si ndio? Yale maganda ni kidhibiti, sio shahidi. Au aliyekutwa na ngozi ndiye aliyekula nyama, ile ngozi ni kidhibiti. Kwamba wamekuta sanda pale ile kwenye kitambaa kwenye msalaba ni ishara ya sanda ya Kristo, kwamba sanda ni kidhibiti, sio shahidi kwamba Kristo amefufuka. Na ndio maana walisema, waliweza kusambaza habari kwamba wamemuiba. Kwa hiyo kuto kumkuta haisemi kwamba Kristo amefufuka. Na ndio maana Kristo ilibidi ajidhihirishe kwa mitume, awaonyeshe na alama za misumari, makovu kwenye mikono na miguu yake, na ubavuni alikokuwa amechomwa mkuki. Msalaba usiokuwa na ile statue. Kuna wengine, kuna msalaba hauna ile sanamu ya Kristo, haitangazi ufufuko. Tena inawezekana msalaba wa namna hiyo ukatangaza kuzikwa kwa Kristo, manake alitolewa msalabani akazikwa. Sasa angalia msalaba wako, inawezekana una msalaba wa kaburini pale pembeni ya kaburi, manake kama hauna sanamu utakuwa unatangaza kifo. Ndio kama msalaba ule ambao ni mtupu, hauna sanamu. Baada hivyo ni vidhibiti, lakini havitangazi, sio ushahidi. Na ndio maana katika Injili hii ambayo tulisikia katika misa, Kristo anapoeleza juu ya mateso, kifo na ufufuko, anawaambia mitume, ninyi ndinyi mashahidi wa jambo hili. Lakini katika somo la kwanza, waraka ule, kitabu kile, waraka ule wa Matendo ya Mitume, Petro anapoeleza juu ya maisha ya Kristo na jinsi alivyosulubishwa, akafa, akazikwa, akafufuka, Petro anasema na sisi ni mashahidi wa mambo haya. Ndugu zangu, Ekaristi takatifu yenyewe tunayoabudu, yenyewe tunayoadhimisha, yenyewe tunayopokea, Ekaristi takatifu ni ushuhuda wa ufufuko. Inakuwaje ushuhuda Ekaristi takatifu ushuhuda wa ufufuko? Ekaristi takatifu yenyewe inadhihirisha na kutangaza ufufuko kwa maneno ya Kristo siku ile ya Alhamisi Kuu aliposema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Lakini uwepo wa Ekaristi Takatifu leo hii katika kanisa inadhihirisha uwepo wa Kristo baada ya kufufuka. Kristo anasema, nimefufuka na ningali pamoja nanyi. Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Na ushuhuda wa uwepo wa Kristo katika Ekaristi Takatifu ni Yesu yule yule katika maumbo hayo ya mkate na divai, jana, leo na hata milele. Kwa yule aliyesulubishwa, akafa, akazikwa na kufufuka, imani yetu kwa Ekaristi Takatifu, bidii yetu ya kujitakasa na kupokea Ekaristi Takatifu, ushiriki wetu katika kuabudu Ekaristi Takatifu, tunadhihirisha uwepo wa Kristo mfufuka katika maisha yetu ya kila siku. Na sisi ndiyo mashahidi wa mambo haya. Tunakuwaje mashahidi? Kwanza, sisi tunapokuwa mashahidi wa ufufuko, tunapaswa kuwa na imani isiyoyumbishwa, kwamba tunapaswa kwa mfano wa mitume kushuhudia ufufuko wa Kristo na ukombozi wa Kristo kwa maisha ya amani kati yetu. Na ndio maana Kristo kila alipowatokea mitume, neno la kwanza lilikuwa amani iwe kwenu, iwe nanyi. Je, una amani ndani ya nafsi yako? Una amani na wanandugu, wanafamilia, wanaukoo, mke, mume, mwanajumuiya, padri mwenzangu, mwanachama cha kitume mwenzako, mfanyakazi mwenzako, ili tuwe mashahidi wa ufufuko. Na Kristo anatuaminisha kuwa mashahidi wa ufufuko. Ni lazima tufanye bidii ishi na amani na kila mtu. Uwe na amani na kila mtu. Lakini pia kuwa shahidi wa ufufuko ni kuwa na imani isiyokuwa ya kuyumbishwa. Nimesema jiwe haliwezi kuwa shahidi. Lakini kuna wengine hapa tuko kama mawe. Kuna wengine hapa tuko mfano ule niliotoa mwanzo wa jiwe, kwamba leo unasimama na kutetea juu ya jambo, juu ya ukweli unaojua, lakini kesho mwingine anakuhamisha. Hata yule uliyemtetea unamkana, yule uliyemwona kuwa sahihi unamshtaki kuwa kinyume chake. Na hivi kila mmoja wetu atafakari maana ya kuwa shahidi wa Kristo kwa uaminifu kwa maisha ya sakramenti na kanuni ya imani tunayoikiri, kwamba unasadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Lakini tupo mfano wa mashahidi wa imani hiyo. Kuna wakati tunaiweka kando na kuamini kinyume chake. Sisi tu mashahidi wa ufufuko.
Na Kristo anatuaminisha kuwa mashahidi. Lakini kuna wengine tumekuwa baridi, tumekuwa mfano wa mtu asiyefaa tena kuwa shahidi. Ni kwa sababu hatuonekani kusimamia na kuishi imani yetu ipasavyo, au tumejiangamiza kiimani, au tumeruhusu wengine watuangamize. Ni mfano wa yule ambaye anaondoa ushahidi katika shamba lake kwa kubomoa hilo tunaliita shahidi ama jiwe. Kuna wengine tupo tu, lakini hatui msaada katika kuwa mashahidi wa Kristo, na ni wepesi wa kujitenga na kutokutaka kutambulika juu ya imani yetu kwa sababu ya faida ya kimadaraka, kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuogopa kutengwa, lakini wengine kwa sababu ya kuogopa hata kupoteza ajira. Tumeshindwa, tumepoteza kuwa mashahidi. Shahidi wa imani anapaswa kuwa mtu aliye stable, mtu mwenye kujiamini na mtu mwenye utayari wa kufia imani yake. Aliye shahidi wa Kristo atatamani daima kurekebisha mwenendo na maisha yake yaliyo kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuwa shuhuda wa Kristo mfufuka katika Ekaristi Takatifu, ni lazima ninyi mnaoishi pamoja kama mke na mume bila kuwa na ndoa ya kanisa, mfanye bidii ya kurekebisha hayo yanayoshindikana, lakini mbele ya Kristo na mkiwa na imani thabiti taweza kufunga ndoa na kushiriki Ekaristi. Lakini sisi ambao tunashiriki Ekaristi Takatifu, sio kwamba tu wakamilifu zaidi yao. Pengine tumekuwa na mazoea ya kupokea hukumu yetu. Tunapaswa kuwa mashahidi baada ya kuabudu Ekaristi, baada ya kupokea Ekaristi, kuishi na Kristo ndani ya moyo wako, na itapaswa kudhihirika hivyo katika mahusiano na watu wengine. Tumewekwa alama ya ushahidi na Kristo, lakini tumepoteza ushahidi kwa kuendelea kuishi maisha ya chuki, mafarakano, kupoteza amani ya wengine, kunyima haki wengine, kuombea wengine maovu, kutokuendelea kufurahi na kucheka na wengine, kutokusamehe wengine. Tumeendelea baada ya ufufuko na hata sasa. Ndugu zangu, mimi ninawaombea nanyi kila mmoja wenu amwombe Mwenyezi Mungu mjaliwe kuwa na amani na kila mtu.